Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo licha ya Mr. Brown kumuita tena Jovita apite mbele kama ambavyo Rose alikuwa amepita mbele, lakini bado ilikuwa kimya tu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kulike pamoja na kucomment vile vile. Atakuwa wapi mwenzio? Mr. Brown aliuliza vile kwa maki sana akiwa anamwelekezea swali hilo Rosie. Rosie ambaye hakuwa anaonyesha kufahamu lolote, alianza kupepesa macho yake kuangaza pande mbalimbali za ukumbini humo kujaribu kuangaza kama huenda atamuona rafiki yake Jovita. We Rosie, mwenzio yuko wapi? Mama akakadakia vile huku akiwa anamtupia swali Rosie huku akiwa anamvutia upande wake. Mama, mimi hata sijui. Alikuwepo hapa hapa, sasa sijui atakuwa ameenda wapi. Au atakuwa ameenda maliwatoni ama vipi? Sielewi. Rosie alizungumza vile huku akiwa anaendelea tu kuangaza macho yake ukumbini mle. Minongono ya watu waliomo ukumbini mle ikasikika. Wengi walikuwa wanajadili swala hilo la kutoonekana kwa Jovita. Wanafunzi wengi walikuwa wanajua tabia yake Jovita, na walikuwa wanahisi huenda yuko sehemu akiwa anapekuliwa katika sehemu zake za mwili. Na huyo saizi atakuwa anashambuliwa unyoya huyo. Jovita sio mtu wa kumtegemea hata kidogo. Dakika mbili kwake nyingi. Alisikika mvulana mmoja katika kundi la wanafunzi wa kiume waliomaliza shule ya kina Jovita pamoja na Rosie. Wengi walicheka mara baada ya kauli hiyo. Shuga yenu bwana naye amezidi. Yaani hata kujizuia siku kama hizi hawezi jamani. Ona sasa anaitia aibu familia hapa. Sijui hata atakuwa wapi. Vile vile wasichana nao waliokuwa wamesimama kwenye kundi moja wakasikika wakiwa wanajadili swala hilo kwa sauti ya chini. Rosie alianza kumsaka mdogo wake sehemu mbalimbali za ukumbi ule. Alianza kumtafuta vyooni mpaka sehemu za kubadilisha nguo, lakini hakuweza kabisa kumuona Jovita wala kusikia hata harufu yake. Akazirudisha taarifa zile kwa baba yake Mr. Brown. Mr. Brown alikasirika mno, lakini akajitahidi kuificha hasira ile mbele ya hadhara. Aliamuru tafrija ile iweze tu kuendelea. Bibi, unajua kwamba mimi sijisikii raha kabisa bila uwepo wako wewe. Na hakika umeniteka sana mpenzi. Naomba usiniache. Ukiniacha nitakufa mwenzio. Ilikuwa ni sauti ya mwanadada Jovita ikitokea kwenye kinywa chake kwa utulivu kabisa. Alikuwa amekiegemeza tu kichwa chake katika kifua cha Mudi ndani ya hoteli. Ilikuwa ni jioni ile ile wakati sherehe kule ukumbini ikiwa inaendelea. Nakupenda pia Jovi. Niamini kwamba katika moyo wangu uko peke yako tu. Alizungumza vile Mudi huku akiwa anachezea chezea nywele za Jovita. Naomba basi iwe kweli. Maana huwezi jua ni jinsi gani ambavyo nimejitoa muhanga kuja hapa kukutana na wewe Mudi. Nimeacha wazazi wangu ukumbini pamoja na marafiki zangu wote. Yeyote ni kwa sababu yako wewe Mudi. Ninakupenda sana. Ama kweli mapenzi na upofu. Mapenzi ni kizunguzungu, ama mapenzi na ushizi. Mapenzi ni chongo baya na mpenzi wako hawezi kabisa kuliona. Pamoja na Jovita kugundua kwamba Mudi alikuwa anawachanganya yeye pamoja na dadake Rosie na kumsisitiza dadake kwamba waachane naye, lakini bado yeye alikuwa anaendeleza tu penzi lake na mkaka huyo asiyekuwa na tabia ya kupendeza. Alikuwa anahisi kwamba kuachana na Mudi alikuwa na kuchimbia kaburi lake mwenyewe na kujizika ile hali bado yuko hai. Usijali kabisa mpenzi wangu. Wewe ndio taa yangu mimi. Wewe ndio malkia wangu mimi. Wewe ndio msiri wangu. Wewe ndio mtu pekee ambaye uliyebaki katika moyo wangu. Daktari wa penzi langu. Niende wapi kwingine wakati kwako nimeshafika? Naomba niamini mimi nakupenda wewe. Mudi aliendelea kutoa maneno hayo yaliyozidi kuukonga moyo wa mwanadada Jovita aliyekuwa hoi kwa penzi lake. Jovita akajikuta akiwa na tabasamu. Alinyanyua kichwa chake na kisha kutoka kifuani mwa Mudi na akamtazama Mudi huku akiwa anaendeleza tu kutabasamu. Wote walitabasamu. Lakini baby, Mara Jovita alizungumza vile huku akiwa anapoteza tabasamu lake la awali. Mudi alishangazwa sana na hali ile, akawa tayari kuweza kumsikiliza Jovita alikuwa anasema kitu gani. Naomba uachane na dadangu. Haujui tu ni jinsi gani ambavyo nimeumia kujua kwamba mimi na dadangu tunashare mwanaume mmoja. Nakuomba sana please. Jovita alizungumza vile huku akiwa ananyanyua kitandani alipokuwa amelala na kukaa kitako. Mudi alishangaa mno. Alikuwa anajua labda pengine kitendo kile ambacho alikuwa anakifanya kilikuwa ni cha siri. Sasa kusikia kwamba Jovita alikuwa anafahamu, alikuwa ameshtuka mno. Na alijinyanyua pale kitandani na kisha kumsogelea Jovita. Mpenzi, Mudi aliita vile huku akiwa anapapasa papasa mabega ya Jovita. Nani aliyekupatia taarifa hizi za uongo mpenzi wangu? Unajua sio kila mtu anapenda kuona tukiwa tunapenda naye. Mudi alizungumza vile bila kujua kwamba Jovita alikuwa ameshagundua kila kitu mara baada ya kuelezwa na dada yake. Jovita aligeuka na kisha kumtazama Mudi kwa jicho kali ambalo likamshtua sana hata Mudi mwenyewe. Mudi, katika vitu ambavyo sivipendi basi ni uongo. Nadhani unanifahamu vizuri. Ninafahamu kila kitu Mudi. Haupaswi kuanza kunikatalia hapa. Hapana Jovi, Mudi, Mudi. Jovita aliita kiukali vile na kumkatisha Mudi aliyekuwa anajaribu kujitetea. Mudi akanywa pale pale. Mimi sijakwambia kusudi uanze kujitetea. Nimekuambia kusudi uweze kuachana na dada yangu. Kwa taarifa yako mimi kila kitu nakijua. Alizungumza vile Jovita kiukali huko machozi yakiwa yanamtoka. Mudi alivuta kumbukumbu nyuma. Alijua fika kwamba alikuwa anampenda sana Rosie na hakuwahi kabisa kugombana naye. Lakini kitendo cha binti huyo kurudi likizo ndo kilikuwa ni mwisho wa mapenzi yao. Tena hata bila kumweleza sababu zozote zile, alimchukia ghafla tu akiwa bado yupo kwenye taharuki nzito. Ndipo simu ya Jovita ilianza kuita. Jovita alichukua simu yake, lakini alishangaa sana mara baada ya kukutana na jina la mpigaji wa simu ile alikuwa ni baba yake. Aliyetoa macho pima kuitazama simu ile huku akiwa anatetemeka. Alikuwa anajua fika kwamba baba yake ajue kwamba yeye alikuwa anamiliki simu. Sasa iweje baba yake apige kwenye simu yake? Ametoa wapi nambari zake? Na amejuaje kwamba alikuwa anamiliki simu? Akabaki amedoa tu akiwa anatazama simu ile kwa uoga mkubwa. Vipi, kuna kitu gani Jovita? Mudi aliuliza vile huku naye pia akiwa anaidokolea macho simu ile iliyokuwa ikiingia katika simu ya mpenzi wake. Baba huyo. Jovita alizungumza vile akiwa anatetemeka huku akiwa anamuonyesha simu ile Mudi. Mudi alipotazama alikutana na jina hilo ambalo lilikuwa limeseviwa baba. Sasa tunafanyaje mpenzi wangu? Akauliza vile Mudi akiwa hajui ni kitu gani cha kufanya. Simu iliita mpaka baadaye ilikata. Jovita alichukua simu hiyo na kisha kuamua kuizima kabisa. Alitoa betri na kisha kuiweka nje ya simu hiyo. Unafanya kitu gani sasa Jovita? Mudi aliuliza vile huku akiwa anamshangaa tu vile ambavyo alikuwa anatoa betri. Achana nayo. Tuendelee tu na mambo yetu. Jovita alizungumza vile huku akiwa anauparamia mwili wa Mudi. Wakajikuta wakiwa wanadondokea kitandani huku wakiwa wamelaliana. Nakupenda sana Mudi. Na mimi niko tayari kwa lolote kabisa kwa ajili yako. Achana na huyo baba. Tayari na maisha yake pamoja na familia yake. Inabidi sisi pia tuangalie ya kwetu. Alizungumza vile Jovita mithili ya mtu aliyekuwa amepagawa akiwa juu ya kifua cha Mudi. Mudi alitingisha kichwa kukubaliana na maneno hayo ya Jovita. Muda mchache baadaye wakajikuta wakiwa wanazama katika dimbwi zito la mapenzi. Ni dimbwi ambalo husahaulisha kabisa watu shida zao kwa muda na kuwapatia raha. Vilio tu na migugumio ya kimahaba ndio ilikuwa ikitawala ndani ya chumba kile cha hoteli. Mudi alikuwa anazidi kumkoleza Jovita kwa kumpatia mahaba mazito mazito ambayo yalikuwa yanamchanganya si kidogo. Safari hiyo ya mahaba iliwasafirisha moja kwa moja mpaka kwenye dunia nyingine kabisa. Ilikuwa ni dunia ya usingizi. Usingizi mzito uliwapitia mara baada ya kila mmoja kutoa mzigo wake salama juu ya vilele vya mlima wa Volcano. Walilala mara baada ya tendo. Huyu mtoto atakuwa wapi huyo? Sitaki kuamini kabisa, labda pengine atakuwa ametekwa. Mr. Brown hakuwa na raha kabisa kutoweka kwa binti yake katika mazingira yasiyokuwa yanaeleweka. Mawazo yake yaliwaza moja kwa moja binti huyo alikuwa amepata tatizo. Kwa hivyo hata asubuhi hakukuendeka kazini kabisa.
Alikuwa anaenda huko na kule huko akiwa anazungumza na mkewe aliyekuwa ameketi sebuleni, na vile vile alikuwa hajaenda kazini. Na siku hizi kulivyokuwa na matukio ya utekaji, mume wangu. Je, Mungu tunusuru binti yetu. Mama naye alizungumza vile kwa masikitiko kweli kweli. Rose alikuwa jikoni akiwa anaendelea kuandaa chai tu. Muda mfupi baadaye akatokea sebuleni akiwa na vikombe pamoja na chupa ya chai. Akavitenga mezani. Rose, una namba za rafiki yake yote ambayo unahisi labda atakuwa anafahamu alipo? Rose alikutana na swali hilo kutoka kwa baba yake aliyesimama akiwa ameshikilia tu kiuno chake. Hapana baba. Rafiki zake yeye ndo rafiki zangu mimi pia. Na ndio wale ambao walikuwepo usiku wa jana ukumbini hadi sherehe inaisha. Mr. Brown alisonya sonya tu mara baada ya binti yake kumjibu hivyo. Akalielekea dirisha lililopo sebuleni hapo. Alifunua pazia na kisha kuangaza nje kama huenda atamuona binti yake. Lakini bado haikuwa vile. Badala yake aliona gari yake tu iliyopaki karibu na geti la kuingilia ndani. Na kisha karudi alipokuwa mkewe. Aliketi huku akiwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa amechanganyikiwa Mr. Brown. Mke wangu, aliita vile huku akiwa anamtazama mkewe. Dabe, mke wake aliitika huku akiwa anamtazama mumewe. Inabidi sasa twende tukatoe taarifa polisi. Wanaweza kutusaidia kumpata binti yetu, alizungumza vile Mr. Brown akiwa anamtazama mkewe usoni. Ni kweli kabisa mume wangu. Maana inaweza sisi tukawa tunasubiri tu, kumbe mtoto anazidi kudhurika huko. Mkewe aliunga mkono swala hilo la mumewe. Wakajinyanyua hapo alipokuwa amekaa na kuelekea kwenye meza ya chakula ambapo hapo Rose alikuwa anaendelea tu kutenga chakula. Rose mara baada ya kumaliza kutenga chai hiyo, aliketi mahali hapo na wazazi wake tayari kwa kupata kifungua kinywa hicho. Rose, Mr. Brown aliita vile huku akiwa anapeleka kikombe cha chai kinywani mwake. Rose akamtazama babake ishara ya kwamba yuko tayari kumsikiliza kwa mwitikio ule ambao alikuwa amemuita. Mr. Brown alivuta mafundo kadhaa ya chai kabla ya kurudisha kikombe mezani na kuanza kuzungumza. Una uhakika kabisa kwamba haujui mdogo wako alipo? Aliuliza vile Mr. Brown swali la mtego kumwelekezea Rose. Rose alishangaa sana swali hilo, ndipo ikambidi amjibu baba yake. Na haki ya Mungu baba, mimi sifahamu kabisa alipo. Ningekuwa najua ningekuwa nimeshasema baba. Kwani lini umefahamu kwamba mdogo wako anatumia simu? Akampachika tena swali lingine ambalo likamwacha Rose bila majibu. Sina kuuliza wewe. Ni lini umefahamu kwamba mdogo wako Jovita anatumia simu? Nilikuwa ni kipindi tunakaribia kumaliza baba, alijibu vile Rose kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama babake kwa uoga tu. Sasa uliniambia mimi? Rose akatikisa kichwa kukataa kwamba kumwambia. Inawezekana na hili pia la mdogo wako kutoonekana ukawa unafahamu vizuri tu mahali alipo, lakini unamficha kama ulivyoweza kuficha kuhusu yeye kuwa na simu. Alizungumza vile Mr. Brown huku akiwa anamwacha Rose asiwe mwenye majibu wala kuongeza neno. Sasa sisi tunaenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Kwa hivyo ningependa useme ukweli kabla hatujapoteza muda wetu kwenda huko. Alizungumza vile Mr. Brown huku akiwa anamkazia macho Rose. Rose kabla hajazungumza lolote, ukasikika mlango wa kuingilia ndani ukiwa unafunguliwa. Wote wakawa makini kusikiliza mlango huo ni nani ambaye alikuwa anaingia. Ulifungwa mara baada ya mtu huyo kuingia ndani. Nani? Sauti ya Mr. Brown iliuliza vile kutokea sehemu ile ya chakula waliokuwa wamekaa. Sauti ile ilimshtua sana mtu aliyekuwa ameingia ndani. Alikuwa ni Jovita. Ilikuwa ni tofauti kabisa na hesabu zake. Alikuwa anajua kwamba kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ni Jumatatu, basi asingeweza kabisa kuwakuta wazazi wake nyumbani. Kitendo cha kusikia sauti ile ya baba yake kilimnyong'onyesha mno na kumjaza hofu katika moyo wake. Akabaki tu ameganda akiwa anatetemeka. Mr. Brown mara baada ya kutosikia majibu ya mtu aliyekuwa ameingia ndani humo, akanyanyuka pale ambapo alikuwa anakula na kusogea sebuleni ambapo ndipo mlango ule wa kuingia ndani ulikuwepo. Jovita, alizungumza kwa mshangao sana Mr. Brown mara baada ya kumwona Jovita akiwa ndani ya nyumba ile. Sauti ile ya Mr. Brown ikiita jina la Jovita ile ukurupusha pia Rose pamoja na mama yake waliobakia kule wakiwa wanakula, wakaja mahali pale mbio mbio. Umetokea wapi? Mr. Brown akauliza vile kwa sauti ya upole. Jovita alibaki akiwa anatetemeka mtetemeko ambao hata waliopo ndani mle wakiwa wanamwangalia waliweza kuona.
Kabla hajajibu lolote, simu yake ya mkononi iliyokuwa kwenye pochi yake ndogo ya mkononi ilianza kuita. Alishtuka sana, ndipo hofu ilitanda mara mbili zaidi. Nipe hiyo simu, Mr. Brown alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Jovita kwa hasira kweli kweli. Jovita huku akiwa anatetemeka alianza kufungua zipu ya pochi yake. Jovita aliendelea tu kutetemeka kiasi cha kushindwa kabisa kufungua zipu ile. Bado baba yake alikuwa anaendelea kumtazama tu akiwa anasubiri simu ile. Jovita alifanikiwa kulifungua pochi hilo. Alitoa simu ile. Mr. Brown alinyosha mkono wake kuipokea simu ile ambayo bado ilikuwa ikiendelea kuita tu. Jovita alianza kupiga hatua kumfuata baba yake huku akiwa tayari kumpatia simu ile. Alinyosha mkono wake kumfikishia simu ile baba yake, na huku bado alikuwa anaendelea kutetemeka tu tena mara mbili ya awali. Mr. Brown akiwa anaipokea simu ile kutoka katika mkono wa Jovita, mara ikadondokea sakafuni. Hiyo ilichangiwa na mtetemeko wa mkono wa Jovita. Sauti ya kuvunjika kwa simu ile pale sakafuni ndio iliyosikika mara baada ya simu ile kudondoka. Mr. Brown alibaki tu amesimama akiwa anamwangalia Jovita kwa macho ya hasira. Jovita alichuchumaa akiwa anajaribu kuokota vipande vya simu ile ambayo ilikuwa imevunjika pale sakafuni. Na nikakuruhusu kutumia simu humu ndani. Jovita akiwa anaendelea tu na shughuli ya kuokota vile vipande vya simu yake alikutana na swali hilo. Alibaki kimya akiwa anasugua sugua tu viganja vya mikono yake chini pale ambapo alikuwa amechuchumaa. Sina kuuliza wewe au? Mr. Brown aliacha swali hilo kwa sauti ya ukali iliyomshtua mno Jovita na kujikuta akiwa anakaa kabisa pale chini. Baba, naomba nisamee, alizungumza pale Jovita huku akiwa anaendelea tu kutetemeka. Rose alikuwa anajisikia aibu sana, kwa aliamua kutoka mahali pale na kuelekea chumbani kwao. Hebu simama, Mr. Brown alizungumza vile akiwa anamuelekezea Jovita. Jovita alisimama. Mr. Brown akazipiga hatua fupi fupi kumsogelea Jovita. Jovita alikiona kabisa kiama chake kikiwa mbeleni, kwa sababu alikuwa anajua kabisa hasira za mzee wake yule zilivyokuwa. Asingependa kabisa kuongea zaidi ya kutenda. Alimkumbuka vizuri sana kipindi akiwa mdogo, kwa sababu mzee huyu alikuwa anawapatia kipigo barabara kipindi walipokuwa wanakosea. Alikuwa amejiandaa kwa lolote Jovita. Mr. Brown akamfikia. Ulikuwa wapi? Akamuuliza kwa upole mara baada ya kumfikia. Jovita akabaki kimya tu asijue ni kipi cha kujibu, kwa sababu alikuwa hajajipanga kabisa kukutana na wazazi wake muda ule. Sina kuuliza ulikuwa wapi? Alizungumza vile Mr. Brown kwa ukali huku akiwa ananyanyua mkono wake wa kushoto na kushusha katika shavu la Jovita kwa nguvu. Kibao kile hakikumuumiza Jovita peke yake, bali hata Rose aliyekuwepo chumbani pia aliyekisikia kibao kile aliumia mno kutokana na sauti za Jovita kulia kwa nguvu, naye akajikuta akiwa anatiririkwa na machozi kule kule chumbani. Wazazi wako tunakupenda na tunahitaji kuonyesha upendo wa dhati juu yako, lakini kwa nini upendeki? Unadiriki kututia aibu mbele ya kadamnasi ya watu? Unaondoka tu mwenyewe bila kutoa taarifa? Unatujaza sisi hofu tukijua kwamba umepatwa na matatizo, kumbe ni upumbavu wako mwenyewe. Mr. Brown alikuwa anazungumza vile kwa ghadhabu kweli kweli kumuongelesha Jovita aliyekuwa ameshikilia tu shavu lake akiwa analia kwa kwikwi. Jovita akaumizwa sana na maneno hayo ya baba yake, akajiangusha chini na kupiga magoti mbele ya baba yake. Naomba nisamehe sana baba yangu, hakika sitarudia tena. Naomba nisamehe sana baba. Jovita alizungumza vile huku akiwa analia. Mr. Brown alifyonya na kisha kuondoka zake kuelekea chumbani kwake akimwacha Jovita pale chini akiwa analia tu. Mama yake akamsogelea, akamnyanyua na kisha kuketi naye kwenye moja kati ya sofa pale sebuleni. Acha kulia, mama yake alizungumza vile huku akiwa anamsaidia kufuta machozi kwenye uso wake. Jovita aliacha kulia, alibaki akiwa anagugumia tu kwa kwikwi za kumalizia kilio. Ulikuwa wapi mwanangu? Jovita alibaki akiwa anamwangalia mama yake kwa jicho la aibu pasipo kujibu lolote lile. Mwanangu, binti yangu, kumbuka kwamba yote ambayo unafanya wewe ni marudio tu. Watu wengi wameshafanya. Ushajaribu kuchunguza matokeo yake walioyapata ni yapi? Mama yake alimuuliza vile huku akiwa anasubiria majibu. Jovita alibaki kimya tu akiwa anajinamia chini kwa aibu. Basi naomba ubadilike mwanangu. Ushakuwa mdada wewe.
Sio vizuri kusema sema katika umri huo. Jitahidi kujiheshimu. Mbona dada yako anajiheshimu tu? Kwa nini wewe hutaki kujiheshimu? Badilika mwanangu. Dunia hii ni adaa. Ulimwengu ni shujaa. Mama Rose alimaliza kuzungumza vile kauli hiyo na kisha kunyanyuka na kuelekea chumbani kwake akimwacha Jovita peke yake. Jovita naye alinyanyuka pale sebuleni na kisha kuelekea chumbani kwao. Aliofikia mlango na kisha kuingia ndani. Akaufungua na kisha kuingia. Alimkuta dada yake akiwa amejilaza tu kifudifudi kitandani. Akamfikia na kisha kuanza kumpiga vibao vya mgongoni. Rose alishtuka na kujinyanyua. Alikaa kitako akiwa anamshangaa mdogo wake kwa kitendo kile cha kumpiga bila kuwa na makosa. Kuna nini Jovita? Kuna nini Jovita? Jovita akarudia tena maneno hayo aliyokuwa ametamka Rose kwa dharau huku akiwa anabana pua yake. Akaendelea kuzungumza. Muone kisura kimemkomaa kwa kazi ya umbea tu. Waliwasha kitu gani mpaka ukampa namba zangu baba? So hivyo Jovita. So hivyo kitu gani? Hayo umepata kitu gani sasa? Ulijua nitauliwa ama? Jovita alizidi kumtupia maneno hayo ya karaha Rose pale chumbani. Namna mdogo wangu, tulikuwa na mashaka sana, labda una matatizo. Matatizo hayo yanahusu na kuchukia sana wewe hujui tu. Jovita alimaliza kauli zake na fyonyo uzito huku akiwa anatoka pale kitandani. Yaani watu hamjatuma mnajipendekeza pendekeza tu. Sasa sijui ulijua kwamba nitauliwa ukiwa hapa namba zangu za simu? Yaani mijitu mingine bwana inabua kweli. Aliendelea tu kuzungumza vile Jovita huku akiwa anavua gauni lake jepesi la mpira kutokea katika mwili wake. Rose alibaki tu akiwa anamwangalia mdogo wake ule huku akiwa mnyonge kweli kweli. Maisha yalizidi kwenda mbele. Hatimaye Rose na Jovita walifanikiwa kupangiwa kidato cha tano katika shule moja mkoani Arusha. Jovita alifurahia sana mara baada ya kupata taarifa kwamba Mudi naye pia alikuwa amepangiwa shule ile ile. Lakini ghafla furaha yake ilitoweka mara baada ya maamuzi ya wazazi wao wa kuwatafutia shule mkoani Dar es Salaam. Japokuwa alikuwa amechukia sana, lakini hakuwa na namna nyingine ya kupingana na maamuzi ya wazazi wake zaidi ya kukubaliana nao tu. Siku zilipita, walikuwa wanaendelea tu kusubiri tarehe ya kuripoti shuleni. Jovita ilibidi atumie muda ule vizuri kuweza kuagana na mpenzi wake Mudi, kwa sababu alijua kwamba wasingeonana siku ile, basi isingekuwa rahisi kabisa kuonana karibuni. Alivizia siku ile wazazi wake wakiwa kazini, akamwaga dada yake Rose huku akiwa anampatia maneno ya karaha. Mimi ndo naondoka hivyo. Sasa akirudi mzee wewe mwambie tu. Naombea wako wote mwambie, alafu tutaona baadaye nitakachokufanya. Alizungumza vile maneno hayo Jovita huku akiwa anazipiga hatua kuelekea nje ya nyumba hiyo. Alitembea mwendo wake wa madaha huku akiwa amevalia viatu vya mkanyagio mrefu, na pia alikuwa amevaa sketi fupi iliyoishia juu ya magoti yenye rangi nyeusi. Juu alivaa blouse yenye rangi ya pinki iliyokuwa imeubana sawa sawa mwili wake. Kichwani alikuwa amependezeshwa na nywele za marehemu zilizokuwa zinang'aa kweli kweli, wenyewe wanaita Brazilian hair. Mkononi alikuwa amebeba pochi yake kubwa iliyokuwa na vipodozi ndani yake pamoja na vitu vingine vya urembo. Machoni alikuwa amevaa miwani yenye kioo chenye rangi ya kijani kikavu. Kwa kweli Jovita alikuwa amependeza sana. Alipiga hatua hizo mpaka getini. Alifungua geti na kuondoka. Alitembea mwendo mchache nje ya nyumba ile ambapo alikutana na bajaji. Alipanda na kisha kumwelekeza dereva bajaji ni wapi ampeleke. Walianza safari hiyo kuelekea nyumbani kwa Mudi. Mudi naye pia alikuwa anaishi na kaka yake, lakini kaka yake mchana alikuwa ashinde pale nyumbani. Kwa hivyo Mudi mchana alikuwa huru kufanya lolote ile kwenye nyumba ile ya kaka yake waliokuwa wanaishi wao wawili tu na dada wa kazi. Jovita njiani alimtafuta Mudi kwenye simu, lakini kwa bahati mbaya simu za Mudi zilikuwa hazipokelewi. Hakuwa na shaka kabisa kuhusu kumkuta Mudi nyumbani kwa sababu haikuwa safari ya ghafla. Walikuwa wamezungumza tangu siku ya jana yake kabla hata kuja kucha, na wote walikubaliana kwamba Jovita kwamba ataenda siku ile. Alikuwa anajisemea mwenyewe kwamba inawezekana labda pengine Mudi alikuwa mbali na simu muda ule. Safari iliendelea mpaka alipofanikiwa kufika nyumbani alipokuwa anaishi Mudi. Alitoa pesa kwenye pochi yake na kisha kumlipa dereva bajaji. Dereva wa bajaji alipokea na kisha kugeuza tayari kwa kuondoka. Jovita alisogelea geti na kisha kuingia ndani humo. Alipogusa tu geti dogo lilikuwa wazi. Kwa hivyo alifungua na kisha kuingia. Akaendelea tena kumtafuta Mudi kwenye simu, lakini kama kawaida simu yake haikuwa inapatikana.
Akajaribu tena na tena, lakini majibu yalikuwa ni yale yale, simu ilikuwa haipatikani. Aliamua kumtumia meseji kumjulisha kwamba alikuwa ameshafika pale nyumbani kwake. Alituma na kisha kusimama kwenye mlango mkubwa wa kuingilia sebuleni mwa nyumba ile. Mara simu ikapiga alamu kuonyesha kwamba kuna ujumbe wa maneno umeingia kwenye simu yake. Alifungua haraka simu ile. Maneno katika ujumbe ule yalimchosha sana na kujikuta ile tabasamu lake la awali lilikuwa linampotea ghafla. Akarudia tena kusoma ujumbe ule ambao ulikuwa unasomeka. Samahani sana mpenzi, bro ameniita sasa hivi nimetoka. Kuna sehemu ameniagiza, kwa hivyo nitachelewa kidogo kurudi. Naomba tuonane kesho. Jovita alichukia sana na huku akiwa na hasira akaujibu ujumbe ule. Mbona unafanya mambo ya kitoto mpenzi wangu, lakini umeshindwa kitu gani kunitaarifu mapema mpaka unanitaarifu sasa hivi ikiwa nimeshafika tayari nyumbani kwako? Alituma ujumbe ule huku akiwa mwenye hasira kweli kweli. Ujumbe ule ukajibiwa kwa haraka kwenye simu ya Jovita. Aliufungua ujumbe ule. Ndio hivyo baby, naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Jovita alichukia sana kwa hivyo hakuwa na jinsi, ilimbidi ageuze tu kurudi kule ambako alipokuwa ametoka. Yaani leo wanasema kwamba ningekuwa na mchepuko ningeenda kupunguza hizi hasira nilizo nazo, maana sio kwa kunikera huko. Alizungumza vile Jovita huku akiwa anazipiga hatua kuelekea geti la kutokea nje. Mara alikutana na mtu ambaye naye alikuwa anaingia ndani ya nyumba ile ile. Oh, wifi huyo, alizungumza vile ule mtu aliyekuwa amebeba kikapu chenye vitu ndani yake huku akiwa anaweka chini na kumkumbatia Jovita. Alikuwa ni msichana wa kazi katika nyumba ile. Jamani wifi, alizungumza vile Jovita huku naye pia akiwa anaruhusu kukumbatiana na dada huyo. Walikumbatiana na baadaye waliachiana. Haya za siku. Yule dada alisabahi tu huku akiwa ameshikilia kiuno chake akiwa anamwangalia Jovita kwa kuinamisha kichwa chake pembeni. Salama tu wifi yake jamani, sijui za hapa. Jovita alizungumza vile huku furaha yake iliyokuwa imetoweka ikianza kurejea. Salama tu jamani, lakini sio kwa kutususa huku. Ah, vibaya hivyo wifi. Mimi nakusubiri tu hapa wewe uje kututembelea. Sio kila siku tunakuja sisi tu. Jamani, si mpenzi wako mwenyewe hataki kunileta. Alizungumza vile dada wa kazi huku akiwa ananyanyua kikapu kile chini ambacho alikuwa amekibeba. Naye twende ndani basi. Au ndio ushamalizana na kakangu tayari? Ndio kwanza nafika hapa na bado hata hatujaonana. Basi twende. Nadhani leo yupo tu, maana nilimwacha ndani nilivyokuwa natoka. Alizungumza vile dada wa kazi huku akiwa anazipiga hatua kuelekea mlangoni. Jovita hakutaka kabisa kumpinga yule dada kwa kumwambia kwamba labda alikuwa ameambiwa kwamba hayupo. Kwa hivyo alifuatana naye kuingia ndani. Waliingia mpaka ndani. Mbona kimya sana, kutakuwa na mtu kweli humu? Hebu ngoja kwanza nikuitie. Alizungumza vile dada wa kazi huku akiwa anamwacha Jovita sebuleni akiwa amekaa. Kaka Mudi, Kaka Mudi, aliita mara ya kwanza, lakini kulikuwa kimya tu. Akarudia tena kuita mara ya pili kwa akiwa anausogelea mlango wa chumba cha Mudi na kuanza kuita huku akiwa anagonga. Kaka Mudi, Kaka Mudi, aliita vile. Aliendelea tu kuita vile dada wa kazi. Naambia dada lake. Mudi kutokea mle ndani aliitika vile mithili ya mtu aliyegutushwa kutoka usingizini. Sauti ile ilipenya moja kwa moja kwenye masikio ya Jovita pale sebuleni. Alisimama kwa maki sana huku akiwa anahema kwa hasira za kudanganywa. Kitu gani kiliendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndugu wa Damu. Usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment na kusubscribe.